Ebana, karibu katika channel yetu pendwa ya PressTV, na leo nakuletea historia ya aliyekuwa rais wa Uganda. Karibu, ungana na mimi mtangazaji wako Mr. Press. Idi Amin Dada alizaliwa mwaka 1923. Alikuwa rais wa tatu wa Uganda na alitawala Uganda kuanzia mwaka 1971 mpaka mwaka 1979. Amini hakuwahi kuandika kitabu cha historia ya maisha yake wala hakumruhusu mwandishi yoyote kuandika habari ya maisha yake. Hii inamaanisha hakuna uhakika ni lini na ni wapi alizaliwa kiongozi huyu. Maandishi mengi kuhusu Amini yanaeleza alizaliwa Koboko au Kampala mnamo mwaka 1925. Habari nyingine zisizo na uhakika zinaeleza kwamba Amini alizaliwa mnamo mwaka 1923 na nyingine pia zinasema Amini alizaliwa mwaka 1928. Mtoto wa Amini aitwaye Hussein anasema baba yake alizaliwa Kampala mnamo mwaka 1928. Fredi Gwenamo wa Makerere University anasema Idi Amin ni mtoto wa Ernest Nyabila aliyeishi kati ya mwaka 1889 na mwaka 1976. Idi Amin alitengwa na malezi ya baba akiwa mdogo kabisa. Idi Amin alilelewa na mama yake aliyekuwa akiishi kusini magharibi mwa Uganda, ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo na pia alikuwa mganga wa kienyeji akitibu familia ya kifalme ya Buganda. Amin alijiunga na shule ya Kiislamu inaitwa Bombo mnamo mwaka 1941. Aliacha shule akiwa na elimu ya darasa la 4, elimu ya Mwingereza wakati huo. Amin alijiunga na jeshi la Waingereza la Kings Africa Fields KAR mnamo mwaka 1946 akiwa kama msaidizi wa mpishi. Baadaye alidai mwenyewe kuwa alilazimishwa kuingia jeshini wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Alihamishwa Kenya kwa mafunzo maalum mwaka 1947 na alikuwa sehemu ya kikosi cha 21 cha Gentalion Giglie Kenya mpaka mwaka 1949. Mwaka huo kikosi hicho kilikwenda kupigania Kenya dhidi ya Wasomali, vita ya Shifta. Mwaka 1952 brigadia yake ilipigana dhidi ya Maumau wa Kenya na alipandishwa cheo jeshini mpaka kuwa koplo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1953. Mnamo mwaka 1959 Amin alipewa cheo cha afande afisa mteule, yani tunaita ni warrant officer. Hiki kilikuwa cheo cha juu kabisa cha zaidi cha askari mweusi wa Kiafrika katika jeshi la mkoloni Mwingereza wakati huo. Amin alirudi Uganda mwaka huo huo na mwaka 1961 alipewa cheo cha luteni na kuwa mmoja kati ya Waganda wawili kuwa na maafisa maalumu ambao ni commissioner officer. Alipangiwa kusuluhisha mapigano ya Karamojong na kabila la Turkana la Kenya ulilohusu ng'ombe. Kufuatia uhuru wa Uganda kutoka kwa Mwingereza, Amin alipandishwa cheo kuwa captain na mwaka 1963 kuwa meja. Aliteuliwa kuwa afisa wa pili wa majeshi ya Uganda mnamo mwaka 1970. Amini alikuwa pia na sifa ya mwanamchezo mzuri sana enzi zake kote jeshi la Mwingereza na jeshi la Uganda, akiwa na urefu wa sentimita 193 na futi 6 pamoja na inchi 4 na tambo lililojaa hivi vilimfanya kuwa nyota katika michezo. Alikuwa mwanamasumbwi, mwogeleaji, lakini pia alikuwa ni mchezaji wa rugby. Mwaka 1965 Waziri Mkuu Militon Obote na Amini walishutumiwa katika mpango wa kuingiza meno ya tembo na dhahabu nchini Uganda kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpango huu Jenerali Nicholas Olenga, rafiki alikuwa kiongozi wa serikali ya Kongo Patrice Lumumba, alikuwa mmoja wa washiriki ili kusaidia majeshi ya upinzani dhidi ya serikali ya Kongo. Mambo haya yalifanywa kwa siri sana, biashara ya dhahabu na meno ya tembo kubadilishana pamoja na silaha, walikuwa wanabadilishana silaha. Mpangaji mkuu wa mpango huu akiwa ni Amini kwa Uganda. Bunge la Uganda lilidai utafiti ufanyike dhidi ya shutuma hizi. Mwaka 1966 Obote alifuta sherehe za kiraisi zilizofanywa na Mfalme Kabaka Mutesa wa pili wa Uganda na kujitangaza kuwa yeye mwenyewe ni rais na kumtangaza Amini kuwa kiongozi wa majeshi. Amini aliongoza mapigano dhidi ya jumba la kifalme la Kabaka na kumfanya Kabaka na familia yake kukimbilia hifadhi ya ukimbizi nchini Uingereza ambako aliishi mpaka mauti yanamkuta mwaka 1961. Amini alianza kuingiza watu wa kabila lake la Kakwa na Lugbara kutoka kusini mwa Sudan na makabila mengine kutoka magharibi mwa eneo la Nile linalopakana na South Sudan. Watu wa Sudani ya Kusini walihamia Uganda tangia karne ya 20. Walikuja kujiunga na jeshi la mkoloni. Jeshi la Amini lilijaa watu wa Sudani na Kusini na wengi wao waliishi katika nchi zote mbili. Ugomvi kati ya Obote na Amini ulianza baada ya Amini kuwa na nguvu kubwa jeshini kutokana na kuajiri watu wa kabila lake. Milton Obote ndiye aliyekuwa rais wa pili wa Uganda ambaye alipinduliwa na Idi Amin mnamo mwaka 1971. Baada ya kumpindua Obote, Amini aliongoza nchi ya Uganda mpaka mwaka 1979. Hiyo ni historia fupi ya rais wa tatu Uganda ambaye ni Idi Amin Dada ambaye aliongoza nchi hiyo kuanzia mwaka 1971 baada ya kumpindua aliyekuwa rais huyo Milton Obote, ambako aliongoza nchi hiyo kuanzia mwaka 1971 mpaka mwaka 1979.